أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqulu aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqulu aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allahu min dhalik. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, nitaingia moja kwa moja katika mada nimeandaa leo, mada ambayo inasema al-adillatu ala wujudi sihr, maki dalili kama uchawi upo. Awalan al-adillatu min al-Qur'an al-Karim, dalili ya kwanza ndani ya Qur'ani ndio tunaanza ya kuonyesha kwamba uchawi upo. Ndiyo, uchawi upo. Kwa dalili hii Allah subhanahu wa ta'ala yeye anahakikisha kama uchawi upo ndani ya suratu Yunus aya ya 81 mpaka 82. Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Allah anasema ndani ya aya, falamma alqaw, walipotupa wale wachawi wa Firauni, walipotupa zile fimbo zao na kamba zao zikageuka nyoka, qala Musa ma ji'tum bihi sihr, Mtume Musa alayhi salam alisema hivyo ambao mmetupa hapa ni uchawi, hivyo ambao mmekuja navyo na mmetupa hapa ni uchawi. Inna Allaha sayubtilu, Allah atavibatilisha. Inna Allaha la yuslih amala almufsidin, Mwenyezi Mungu hawezi kutengeneza vitendo vya watu wabaya ili eti wafaulu. Wa yuhiqu Allahu alhaqa bikalimatihi walau kariha almujrimun, na Mwenyezi Mungu atathibitisha haki yake kwa amri yake, japokuwa wabaya watakasirika. Hiyo dalili ya kwanza kwamba uchawi upo. Uchawi upo kwa wale ambao wenye kusema kama uchawi hakuna, uchawi hakuna, ni uchawi upo. Allah pekee amehakikisha kama uchawi upo. Aya nyingine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahakikisha kama uchawi upo, Suratu Taha aya ya 67 Mpaka 68. Allah subhanahu wa ta'ala anasema aje? Allah faaujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Allah anahakikisha asema kwamba faaujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akahisi katika ndani ya nafsi yake uoga. Kunna la takhaf, Allah akawahi kumwambia usiogope, innaka antal a'la, wewe ndio uko juu, wewe ndio utashinda. Ana Allah nampa usiogope, tulia. Walqi ma fi yaminika talqaf ma sanau, tupa hicho uko nacho mikononi mwako, tupa. Alikuwa iko na fimbo, kaambia hiyo fimbo yako tupa. Talqaf ma sanau, itameza uwo wote wachawi wa Firauni imetupa, itameza. Inna ma sanau kaidu sahiru, hivyo umefanya hao wachawi wa Firauni ni uchawi. Hao wamefanya hao watu wa Firauni, hao wachawi wa Firauni ni uchawi umefanya. Maka waliroga macho ya watu, watu waone zile kamba na mafimbo kama ni nyoka. Kawaida mchawi anarogaga macho ya watu, lakini zile kamba na zile fimbo vinakwaga vile vile, havibadiliki. Manake muujiza Mwenyezi Mungu kile kitu anakibadilishaga chote, anakibadilisha. Lakini uchawi kile kitu akibadilikaga, anaroga macho ya watu, watu waone tofauti. Akili kile zile fimbo na zile nyoka zinabaki vile vile. Lakini muujiza, tofauti ya muujiza na uchawi, unaona? Muujiza na uchawi. Uchawi kile kitu akibadilikage, kinabakiaga vile vile, ila anaroga macho ya watu waone kinyume. Kama ni kamba waone nyoka, kama ni fimbo waone nyoka, au kama ni nini waone kitu fulani, kuroga macho ya watu. Lakini muujiza kile kitu anakibadilishaga chote. Kama ni kamba, kama ni nyoka, anaibadilisha ile nyoka yote, anaibadilisha. Sio kuroga macho ya watu. Unaona? Sio nasema kwamba waliroga macho ya watu, watu wakaona zile kamba na fimbo zao kama ni nyoka. Ndio Allah akamwambia inna ma sanau kaidu sahir, hivyo ambao umefanya hao wachawi wa Firauni ni uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na wachawi hawawezi kufaulu popote walipo. Hiyo ni aya mbili ambazo tumezitoa kama dalili uchawi upo. Twende sasa dalili ndani ya suna, ndani ya hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kusema kwamba uchawi upo. Kwanza hadithi ya kwanza ambayo sintaifasiri sana sababu kuna mada ambayo nimetoa hiyo hadithi nimeizungumzia, ya Aisha radhiallahu anha qalat sahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun min bani Zuraiqi yuqalu lahu Labid ibn Asim. Anasema kwamba ni mtume wetu Muhammad alirogwa na huyu mtu anaitwa Labidu ibn Asim, ibn Asam ndio jina lake anaitwa. Alirogwa, mtume wetu baada ya kurogwa, uchawi kuanza kumuathiri, akawa anaona vitu tofauti, anaona vitu hachangamki, hana nguvu, akona tofauti. Hiyo dalili ya kwanza kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama uchawi upo, uchawi upo, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitendewa uchawi huo. Ndio nasema kwamba washahidu min hadithi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara bijtinabi sihr wa bayana lahu annahu min al-kaba'ir al-muhlikat wa hadha yadullu ala anna sihr haqiqatu la khurafa. Anasema kwamba na ushahidi ni hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tujitenge mbali na uchawi, maana tujitenge mbali na uchawi na wachawi, tujitenge nao mbali sana, wachawi na uchawi. Kwa sababu gani? Anatubainisha kwamba uchawi ni katika madhambi makubwa, almubiqati, ijtanibu sab'ati mubiqati, Cha kwanza ni uchawi. Uchawi. Jitengeni mbali na mambo saba ya kuangamia. Ndani katika mambo saba pako uchawi. Hiyo kadhalika kwamba uchawi upo. Hadithi nyingine ambayo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man iktabasa ilma min an-nujumi iktabasa shu'batan min as-sihr zada ma zada. Anasema ule atakayejifunza elimu ya nyota basi huyo atakuwa na sehemu ya uchawi, na gisa anavyozidi na ndio ukafiri wake unakuwa zaidi. Maana yake kujifunza elimu ya uchawi, elimu ya nyota. Maana elimu ya nyota ni elimu, ndani kuna sehemu ya uchawi. Unaona? Huyo atakuwa fanya nini? Atakuwa hiyo ni dalili ya kuhusu uchawi. Ama ingine hadithi ya kumalizia ni washahidu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha ani sihri wa dhihab ila sahir wa anna an-nabiyya la yanha illa an shay'in mawjudi wala haqiqan. Anasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kuwaendea wachawi, ametukataza uchawi na kuwaendea wachawi. Alitukataza uchawi na kuwaendea wachawi. Na hawezi kutukataza kitu ambacho hakiko, maana kipo. Hadithi nyingine ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yadkhulul janna mudminu khamri wala mu'minu bisihri wala qati'u rahim. Anasema kwamba huyu Abi Musa al-Ash'ari anasemaje radhiallahu anhu, anasema kwamba hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hawezi kuingia peponi, hawezi kuingia peponi mudminu khamri, mwenye kudumu kunywa pombe, wala mu'minu bisihri, wala mwenye kuamini uchawi, wala qati'u rahim, wala mkata kindugu. Allah huyo hawezi kuingia peponi. Hao watu watatu, mwenye kudumu kunywa pombe, mwenye kuamini uchawi na mwenye kukata kindugu. Na mwenye kukata kindugu, hawawezi hao kuingia peponi. Kweli Waislamu, uchawi upo, lakini tusiwaamini kama tusupi uwezo. Tusupi nini? Tusupi uwezo. Uchawi uko, ya hadithi kama wala mu'minu bisihr, na yule mwenye kuamini uchawi, kuamini uchawi, anaamini kama uchawi upo na anaupa uwezo. Uamini kama uchawi upo, lakini usiupi uwezo, kuwapa uwezo kama vitu. Kuna mmoja akasema kwamba eti mchawi ni Mungu wa duniani. Kuna yule aliyosema maneno, Mungu amuelekeze, eti mchawi ni Mungu wa duniani, akitaka leo leo usiku anakuua. Ni uongo, huyo uwezo hana. Wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, hawawezi kutaka chochote mpaka Allah aanze kutaka. Unaona Islam? Sasa mwenye kuamini uchawi, kama uchawi una uwezo kumfanya mtu kilema, kumuua mtu, anaamini uchawi na wachawi anawaamini hivyo, huyo kafir, huyo ni kafir, kafir, kafir. Mwenye kuamini kama uchawi, uchawi akaamini uchawi upo na akawapa uwezo. Uchawi upo, lakini usiwapi kama eti hauna uwezo kumuua mtu ila kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wachawi hawezi kumuua mtu mpaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika surati An-Nisa, Allah anasemaje? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara ila alladhina utu nasiba minal kitabi yu'minuna bijibti wat-taghut wa yaquluna lilladhina kafaru haula'i ahda minal ladhina amanu sabila. Unawaona wale ambao wamepewa kufahamu sehemu ya kitabu, wanaamini uchawi na matawahuti na mashetani, wanaamini. Maana kuamini hapa kunakusudia ni kuamini kuko kupa uwezo. Uchawi upo, lakini usiupe uwezo. Uchawi upo, Allah kathibitisha kama uchawi kuna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha uchawi huko, lakini hauna uwezo kuua, kumdhuru yoyote ila kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule atakayepa uwezo kuwa Kuamini kwa uwezo, kwa kupa uwezo, kama ule aliyosema kama mchawi ni Mungu wa duniani, huyo ni kafiri. Atakayeamini uchawi hivyo ni kafiri. Atakayeamini uchawi hivyo kama mchawi na wachawi na mauchawi yao ni wa Mungu wa duniani, huyo ni kafiri. Uchawi huko, lakini hawana uwezo wao na mauchawi yao hawana uwezo kumua yoyote au kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuamini uchawi Kiislamu. Uchawi upo, lakini hapana kuwapa uwezo, anakuwakimbia na kidogo kutisha, unatishika, ina maana unawaogopa kuliko hata muumba wako. Muogope Allah, wa iyaya fattakun, wa iyaya farhabun. Allah peke yake ndio aogopwe, hakuna mwingine. Unaona Islam, ndio mada yangu namalizia hapo, ambayo ile cha muhimu tu tumeelewa kama uchawi upo, kufuatana na aya na hadithi, uchawi upo lakini hauna uwezo. Mwenye uwezo ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake tu. Ule atakayeamini kama uchawi una uwezo, huyo ni kafiri. Atakayeamini kama uchawi una uwezo kumfanya mtu chochote, huyo ni kafiri. Uchawi upo lakini hauna uwezo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.